Jina langu ni Prince Emma na hii ni Serengeti TV. Ni kongamano kubwa la mbio za mwenge ndani ya viwanja vya wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Serengeti TV tumefanikiwa kufika katika banda la shirika la Mviwanya ambapo tumefanikiwa kuzungumza na Mr. Joel Nguvava, mratibu wa shirika la Mviwanya, ambapo mratibu huyo amezungumza huku akigusia kauli mbiu ya mbio za mwenge 2024 huku akilenga utunzaji wa mazingira. Amesema shirika la Mviwanya kwa kushirikiana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaendelea kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, kilimo hifadhi kwa wananchi mkoani Mara. Aidha, amealika wadau kutembelea banda lao kupata elimu na kuendelea kushirikiana katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia njia elekezi za kilimo hifadhi. Fuatilia tukio hilo hadi tamati. Jina langu ni Prince Emma.
Kwa majina naitwa Joel Nguvava natokea shirika la Mviwanya, mie ni mratibu. Kwa siku hii ya leo tunashirikiana na halmashauri ya Serengeti katika idara ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa ajili ya kuonyesha shughuli tunazozifanya kwa pamoja kwa ushirikiano wa pamoja katika maadhimisho haya ya Mwenge wa Uhuru ambayo yana kauli mbiu ya uhifadhi wa mazingira, kiasi kwamba katika shughuli zetu tunazozifanya za kila siku ni kuhakikisha kwamba wananchi pamoja na wakulima wanaweza kupanda miti, lakini pia wanaweza kuhifadhi ardhi yao kwa kupanda mazao funika kama hivi tunavyoyaona kwa hapa mbele yetu, lakini pia kwa kufuga nyuki na kupata bidhaa zitokanazo na nyuki kama vile asali, nta pamoja na bidhaa zingine kama mishumaa. Tumejipanga vizuri kuupokea Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Serengeti kwa kushirikiana na viongozi wa kitaifa kwa ajili ya kuona kwamba yale yote makando kando kama mwenge unavyosema kwamba unamulika masuala ya uwajibikaji ili tuweze kupata miradi bora, tuweze kupata huduma nzuri katika jamii. Hiyo ndio ambacho tumejipanga nacho kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma kupitia viongozi wao ambao watakuwa wanachaguliwa. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumeshirikiana na halmashauri hii ya Serengeti kuhakikisha ya kwamba shughuli za mazingira zinaweza kuhamasishwa na zinaweza kuwa na uwanda mpana katika mazingira haya na kuifikia jamii kwa ujumla kwa ajili ya kuboresha mazingira. Na lengo kubwa ya kauli mbiu iliyopo imegusa pia masuala ya uwajibikaji, ambapo ni sekta na eneo ambalo tunalifanyia kazi katika dhana nzima ile ya uchechemuzi pamoja na masuala ya advocacy. Kwa hiyo masuala ya uwajibikaji yote pia tunayaangazia katika maonyesho haya. Kwa upande wetu hayo ndio ambayo yametufanya tumekuwepo na tumeweza kushiriki, lakini kwa ujumla mradi huu tunaotekeleza unaitwa mradi wa Asili B kwa kushirikiana na shirika la Via Agroforest ambao ndio wafadhili wanaotufadhili kutekeleza shughuli hizi za mazingira katika wilaya hii ya Serengeti. Mwitikio kwa sasa ni mkubwa ukilinganisha na wakati huo wa nyuma, kwa sababu kama unavyoona hizi bidhaa zimetokana na wakulima ambao tayari wamepata elimu kiasi kwamba unaona wewe mwenyewe wameweza kutengeneza asali, lakini wameweza kupata mazao funika ambayo yanatokana na hifadhi ya nini, ya udongo, kitu ambacho kweli mwitikio kwa sasa ni mkubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Kwa jina naitwa Karumna Cosmas, ni afisa kilimo mwandamizi mkuu. Leo ni siku ya kupokea Mwenge wa Uhuru. Hapa tuko kwenye banda la Mviwanya ambao ni washirika wakuu wanaoshughulika na swala la kilimo hifadhi, kuboresha huduma za wakulima ili wakulima waweze kuzalisha kwa tija. Kama unavyoona kuna mazao ya mbalimbali, kuna mazao funika, kuna mazao ya mahindi, kuna mazao ya asali, lakini hivyo vyote vinatokana na wakulima waliopata mafunzo wakafunzwa vizuri na Mviwanya ambayo ni shirika linaloshughulika katika wilaya yetu ya Serengeti.
Kwa jina mimi naitwa Musa Kaswahili, ni mwezeshaji kupitia shirika la Mviwanya na niko kata ya Ligicha. Leo kwenye mwenge hapa wilaya hii Serengeti tumeleta bidhaa zetu za wakulima kuonyesha. Mfano, hii ni zao fulani linalorutubisha udongo tunaliita jakibini. Kwa hapa hii ni zao tunaita ngwala.
Kwa hili zao jamii ya mikundekunde tunaita mkuna. Haya mazao yote tuliyoyaleta hapa leo ni pamoja na mazao ya asali. Tuna asali mbichi, tuna asali ambayo iliyokamuliwa. Kwa hapa hivi, hii ni zao moja tunaita ni ulezi. Ulezi huu ni aina fulani ya ulezi inafanana mtama, lakini ni ulezi unaoona kwa hapa ni ulezi. Ulezi huu unaenda mpaka gunia 8 kwenye ekari moja, tofauti na ule ulezi mwingine. Kwa leo tunawakaribisheni sana kwenye hili banda letu la Mviwanya. Leo tuko hapa wilaya Serengeti. Kazi yetu ni kutangaza bidhaa zetu. Kwa haya mazao funika ambayo yanarutubisha udongo, mfano kuna aina fulani ya kiduha. Kiduha hii ukiipanda kwenye kiduha shambani inaisha, inarutubisha udongo na inazuia mmomonyoko wa udongo kwenye shamba lako. Ukipanda hii, ndugu mkulima, shamba lako litarutubika sana. Ulikuwa unapata magunia mawili, lakini ukipanda haya mazao aina tatu, cha kwanza hii ni mkuna, hii ni jakibini, hii ni ngwale. Ukishapanda mazao yote, ardhi yako inarutubika, utapata mpaka gunia 15 hadi 20 kwenye ekari moja. Kupitia mradi ili shirika la Mviwanya, tunaomba wakulima mpandeni haya mazao vizuri sana. Pia tuna mahindi yetu hapa ya kienyeji, yana mistari 8 tu, lakini unga wake ni mzito sana, na ukikoboa muhindi wake hauwezi ukapasuka. Utakula mahindi yaliyo safi pamoja. Hii ni mbegu ya kienyeji, ni nzuri sana, ina mavuno kwenye ekari moja unaweza kutoa mpaka magunia 20 kwenye ekari moja iliyoboreshwa vizuri. Kwa hiyo haya mazao ukiwa umepanda mazao funika pamoja kapanda mbegu, mazao yake ni mengi sana, gunia 20. Huhitaji kupanda heka nyingi, huhitaji kutumia nguvu sana kwenye ulimaji. Ulime shamba dogo upate mazao mengi ya kutosha.
Mimi naitwa Fares Mwasha, afisa nyuki wilaya ya Serengeti. Niko katika banda hili la halmashauri ambalo na kombaini pamoja na vikundi mbalimbali vya kijasiriamali, tunahamasisha ufugaji wa nyuki, na hasa hasa tumekuja na mzinga wa kisasa, alafu tuna bidhaa zitokanazo na mazao ya nyuki. Kuna asali, kuna nta, kuna waini ya nyuki ya asali na asali mbalimbali, lakini ambazo zinapatikana katika wilaya yetu ya Serengeti. Vikundi vingi vinajihusisha na ufugaji wa nyuki katika wilaya ya Serengeti, na kwa sasa hivi watu wameshaanza kuhamasika kufuga nyuki kupitia miradi hii. Mimi kama afisa nyuki hapa nilikuwa naomba wananchi wajitokeze kwa ajili ya kuja kujifunza zaidi, kwa sababu katika maonyesho ni kwamba tunajifunza mambo mengi. Pamoja na kujifunza, basi unaweza ukaja ukaona hizi bidhaa zitokanazo na asali kama waini ya asali ambayo unaweza ukaiona, alafu kuna asali, kuna nta. Mazao haya ni kwamba ni ya manufaa sana kwa jamii kwa sababu yanaongeza kipato.